Na unasema umjui, na si ndio tumekupigia wewe simu, wewe ndio tumepiga simu yako.
Mmenipigia simu lakini sijui simu ni ya nani, namba ni ya nani.
Na sasa nikuulize, kama hujui ni nani, umekuja aje hapa na hujui ni nani anakupigia?
Hapa tu direct mpaka anasema tu namna huu namna huu.
Wewe umekuja hapa kwa nini?
Wanasema ukipigiwa simu usikatai kile ambacho umeitiwa.
Na sasa umeitiwa na mtu hujui na wewe unakuja tu.
Ni kwa sababu na nakaa mtaa huu, lazima nilikuja kuhakikisha nijue ni nini imetokea.
Nani?
Bana, mimi huyu msee ananijua.
Wacha nikwambie, usijaribu kuleta mchezo hapa, unasikia?
Usiniite tena wewe.
Hatujakuja hapa kufanya mchezo.
Nimechoka kuitwa na wewe.
Iza
Unasikia?
Wewe umesema unaitwa Moshi.
Wallahi ananijua huyu
Naitwa
Kila
msee.
Omosh.
Na umesema huyu jamaa ametoa wapi namba yako ya
unaona mimi wewe
Huyu msee
simu?
nani?
Watu hutafuta namba za watu tu kupitia kwa mtandao.
ananijua bana.
So Moshi, sinakwambia vile mlienda kazi ikaanza kukua ngumu. Lazima sasa ningeleta watu kama hawa tena wakuwe karibu na mimi, juu singekaa tena hivyo. Unaona, singekaa bila mtu.
Sasa unajua kitu ya kwanza umenifanya nikakuwa na uongo mingi na danganyana ni kazini yangu. Well, najua mimi na wewe ithuĩ tũtirĩ Njaruo, twĩ Gĩkũyũ mwana witũ. Rĩu akĩingĩria mũndũ ũngĩ biacara-inĩ na tũtiramwĩtĩkia ĩ, nĩ wa wĩra ũrĩkũ kwaria ma?
Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũcio tu ararĩ wa kucheza.
Ĩ.
No rĩu we nĩwe ũrandeithagira, nĩwe ũrarĩ hakuhĩ nani, huyo tu alikuwa wa kuficha white, unaona? Na nilikuwa nimeona anaweza nisaidia sana.
Ũreciria
Unadhani kama si yeye ningekuwa nimefika hapo penye niko?
niona kile mi
Tutiramũingĩria atĩ amenye thiri ciothe, aca.
fanya hivi, fanya hivi sister.
Alikuwa tu kunisaidia. Yes.
Huo jamaa kulingana na venye naona mũndũ ũcio nĩ ekũ expose mohoro maya mũno.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kwa heshima yako, nipe hiyo namba yake.
Mimi namba afande sikatai kukupea, lakini swali ni je, niko na swali na ni muhimu kuuliza swali.
Uliza.
Kweli CS, ni muhimu kuuliza swali.
Uliza uliza hiyo swali.
Kweli ndakupea namba, unataka tumpate, ndaanza na kumuuliza kwenye niko ama nitaanzaje ama ndamdanganya venye nitaweza
Wewe si mnaongeanga na yeye, mnajuanga venye mnaongea naye, mnawasiliana.
hata nikiwa safe.
Mimi sitaki ni ujue nini, sitaki venye itakuwa. Mimi nataka tu ufanye nini? Kama saizi hapa namba yenye nimeweka hapa sio namba yake. Si namba yenye nimewahi piga nayo.
So,
So hii namba nataka utumie ni namba niko nayo hapa. So mimi nataka uongee naye ujue,
hiyo namba itaingia afande. Wacha nikuwekee ile namba.
ndio nakwambia namba yenye niko nayo hapa si yake. Nakwambia line yangu. Siku na ile nimewahi piga naye siku moja simu. So sitaki nitumie yangu, nimeweka line nyingine hapa kwa simu. Na hiyo line nimeweka hapa ndio nataka wewe uchukue hiyo namba yake uweke hapa upige. Na wewe ujue venye utamuongelesha. Mimi sijui utatumia njia gani, lakini mimi nataka uweke loudspeaker nisikie tu na ndio nijue kama ni yeye, ndio mimi nichukue hiyo namba tufanye nini, track.
Yes sir.
Kweli
Hiyo ndio njia tu pekee
Ni
afande, mi niko tayari.
tutatumia.
ukweli saa.
Kweli afande, mi niko tayari kufanya
Hapo muongee ukweli saa.
So ile
Ni sawa.
kazi na nyinyi nipate uhuru wangu.
kitu iko nani, Kachura. Hiyo namba wewe weka hapa hiyo namba na weke loudspeaker upige na simu 1. Ukishaweka hiyo namba ujue venye utafanya. Mimi sitaki mambo mengi.
Hapo ni ukweli saa.
Afande, hii simu yako sijui kuweka loudspeaker.
So ni ukweli hapo, lazima tujue ile ukweli afande.
Yeah.
Leo lazima tujue ukweli vile sasa uta communicate saa hii. Uweke loudspeaker.
Ndio nimepatia afande aweke, ndio msione ni kama na wakoroga afande.
Eh, ndio hiyo sasa. Ni sawa. Loudspeaker uweke tusikie vile anaongea.
Tulia tu, wajua.
Ama naija afande Deno.
Tulia.
Haiko sawa, haiko sawa.
Hiyo namba inaenda kweli.
Inasema tu any busy.
Ndio hiyo namba nimekupea afande.
Yes.
You're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Afande, kama amezima. Hello.
Hello.
Sasa my sister,
Okay, naongea na
naongea na brother yako.
Kamau.
Kachura eh.
Kai Kamau, yaani ni wewe?
Ni mimi sister.
Umetoa wapi simu?
Nimesaidiwa na inmate hapa. Lakini nimepewa ruhusa na OCS juu alikuwa ameniambia nipige simu. Nilikuwa naomba simu ndio nijue venye utanisaidia.
Sasa mimi nauliza,
Eh.
nilikupeanga simu ati ukafika wapi? Ilitolewa wapi? Si ile simu yenye nilikupea ukae nayo huko ndani ndio tukue tunaongea na wewe. Nikasikia imetolewa sijui kwa Makende ama sijui kwa Matako ama sijui ni wapi, I don't know.
Sister, Hapana sister, nilikuwa nimejaribu kuficha kuongea ukweli.
Sasa hizo ni tabia gani?
Juu kulikuwa na operation ya kusearch zile vitu ziko kwa cell na zile vitu tulalia. Tulipoenda kusachiwa, mi nilichukua simu nikaficha, of which sikuwa najua ndakujiwa tena niende kwa operation nyingine.
Sasa unajua mi nilionyesha jinsi vile tunafaa kukaa, lakini ai mi amuonangi mi vile mi nacheza.
Sasa hata kama ucheza hivyo, unajua sister, we uko raia, sisi tuko ndani. Sasa unafaa kuwa unatusupport, na ukiona tukifanya makosa huko ndani unakuja unatusaidia.
Lakini acha nikuambie, eh?
Hmm?
Kuna kitu ilinikasirisha, ndio unaona nimenyamaza hivyo.
Gani? Sasa ni
Unaniletea aje wewe wakati watu walikuja kwangu kusearch, walikuja kwangu kusearch, wewe ulikuwa mmoja wao, ulikuwa umewaleta kufanya nini?
mi sikuwa
Na si ungewaambia ujui mahali naishi,
kuongea ukweli, sikuwa najua kwenye ati kwenye tunaenda, lakini nilifosiwa.
unafotiwa je? Si ungenichanua? Mtu aletange mtu kwa sister yake.
Sasa ningekuchanua aje na sikuwa na simu dada yangu?
Ai, lakini mtu hujifanya unawaambia tunaenda, unaenda unawaonyesha nyumba yenye sio hiyo, unawaambia ni kama alihama. Unaniletea aje watu kwa nyumba? Na ujue mimi nikishikwa, nyinyi wote mmeisha.
Nilikuwa nimejaribu, lakini pale kujaribu kwangu haikuwezekana juu already kuna namba walikuwa nayo. Hiyo namba ndio walitrack mpaka wakajua kwako. Si
Sasa huko ndani kwa aje, ulikuwa unataka kusaidia aje sasa?
huku ni kuumia, huku kuongea ukweli, huku ni kuumia. Huku hata siwezi sema ati nakaa vizuri, na ati wewe ni dada yangu, wewe ndio unileta kwa hii biashara, wewe ndio ulinifunza hii biashara.
Bado mambo zenyu nashughulikia, ni vile sasa hukuwa na simu singe.
Sasa hii kuna venye nilijaribu venye naweza nikatoroka.
Aha.
Nilipotoroka sasa hii hata si yuko jela.
Uongo.
Kuongea ukweli nilitoroka, ndio kwa maana hata ule OCS mwingine alifutwa kazi.
Aya. Yaani unatoroka na uwezi niambie juu mimi nilikuwa nataka nipange vile nitaongea na mkubwa mmoja ukuje utolewe.
Sasa sikuwa na simu, ilibidi sasa hata saa hii ni simu ya raia nimeomba kwa barabara ndio tuwasiliane na wewe. Nilikuwa nimeshikwa.
Na umejuaje hii namba ndio natumia juu mimi hao wamenisumbua, nimekuwa nikichange numbers.
Sasa si namba yako naijua sister, si namba yako naijua.
Umejuaje? Oh, unajua hii haina watu wengi, sitakangi watu wengi wakijua.
Plus before nitoke, Omosh alikuwa amenipea namba yako juu kwa ile information napitisho yako tuliongeaga na Omosh, nikamwambia nipe ile namba yako ya siri, ile private, ndio kwa maana umeona nimekupigia na hii namba.
Oh.
Sasa mimi niko raia, mi hata nazurula, hata sijui ndaenda wapi. Mi hata nimejipata tu, hata kwenye niko system, mi hata siwezi kuambia.
Kwa wapi?
Hii hata simu nimeomba, niko si nilikuwa nimepelekwa Mombasa, Shimo la Tewa.
Sasa so as we are speaking uko Mombasa.
Ndiko nilikuwa nimepelekwa, nilipopotea. Sasa mi hata I think niko mtu hapa na huku chini nikijaribu.
So unajua nafaa kukukujia juu mimi siwezi taka tena upate shida.
Sasa ujue venye utanikujia juu.
Nitakuonyesha vile tutacheza lakini nitakutumia pesa na hii simu. Juu pia hata najua maadhi yako na stress.
Madhe hata mi sijaiongea na yeye juu namba ya mam sina. Mi ile namba niko nayo offhead, na hata we ni bahati nilipewa na Omosh. Singekuwa nayo.
Sasa hata yeye unaongea, obvious huwezi ongea na yeye hata yeye pia.
Sinasikia hata mama ako ndani. Sasa nitapigia mama aje nako.
Si ndio nakwambia huwezi ongea na yeye, si hata yeye hana simu.
Sasa tufanye aje?
So unaona lazima ndio nilikuwa nashughulika, kuna mkubwa fulani beshte yangu nilikuwa nimeongea na yeye.
Sasa
Juu unajua bado naendelea na biashara. Lakini pia unajua biashara bila nyinyi pia inaanza kukua mzito.
Yenyewe imekuwa ngumu juu yenyewe hiyo biashara mbeleni tulikuwa tunaiendeza vizuri, lakini sasa imekuwa ngumu.
Inaanza kuwa ngumu.
Sasa penye imefika,
Unajua pia pesa yenyewe walikuwa wananiitisha juu yenyu, sasa ndio nasikia hii.
mi chenye ningekuomba dada yangu, shughulikia madhe.
Anyway,
Mi nakwambia mi nishatumia ujanja yangu, nishapotea. Sasa niko raia.
Hata niwe nataka nikutafute tupatane na wewe tuongee tujue venye tutapanga hii kazi ama tujue venye tutasaidia mamangu ndo tuendeleze biashara.
Na siku ingine na ujue take care tena, usianze kutafuta tena wakushike.
Sasa
Cheza kaa mimi ndio nakwambia nitakutumia pesa ukuje mahali niko nikuonyeshe vile tunafaa kufanya.
Sawa, hapo utakuwa umenisaidia my sister.
Nitakutumia pesa.
Ndio hata nikikuja.
Nataka kama
Eh? Ay, unajua sister bana, nimeumia hata zile nguo nimevaa. Mi hata sahii nakaa chokora naaibika nikipita kwa barabara, na unajua mi ile biashara tumekuwa tukifanya ni biashara inatulisha dada yangu.
Unajua sikuwa nataka watu wajue ni brother yangu. Mimi nilikuwa tu nataka watu wajue tucheze tu chini.
Haikuwa kupenda kwangu kuongea ukweli. Hii ni yenye ilikuwa, unajua hata kwa serikali ama kwa kila kazi yoyote, mtu anakutagwa tu randomly, unaambiwa twende mahali fulani, wewe unajipata haujui, lakini unapata kwenye unaenda, ama pia unafinywa juu tu ufinywa. Unajua wewe dadangu, wewe ni mzuri, saa zote wewe unashikagwa, unaachiliwa na bond, saa zote unashikwa, mimi unaniacha tu nikiwa ndani, lakini bado nakauka, nasimama na wewe.
Ndio nakwambia sikuwa nataka watu wajue ni brother yangu. So lazima ningecheza hivyo, nijifanye sasa wewe umeshikwa ndio wasiingilie nini business yangu sana.
Haikuwa
But si ati sikuwa nawashughulikia.
Haikuwa kupenda kwangu.
Nakwambia kuna mdosi nimeongea na yeye.
Eh.
Unaona hata kama umetoka ndani umehepa. Usijali, we take care, huwezi shikwa tena. Nitakuonyesha vile tutacheza.
Mi hata venye na plan ku change location na hata ni change identity ndio hata nisijulikane juu wenyewe penye imefika hii story sister imeenda sana. Juu hata
Sawa, haina shida. Alafu ukikuja sitaki utumie matatu. Nataka utumie SGR.
Sawa.
Hiyo mambo ya matatu hapana.
Sasa ukinitumia
Nitakutumia pesa ununue nguo.
Ninunue nguo na
Smart watu wasikujue.
Sawa. Asante. Sasa utanitumia lini?
Ninakutumia saa hii juu sasa unaona sasa hata kama ingewezekana nikutumie pesa ununue hata kasimu kadogo kenye tunaweza.
Na siku hizi dada yangu naamini Omosh kunishinda. Sasa kati yangu mimi na Omosh, unajua Omosh atakufa aende kwa Bondo. Mimi tu utanipeleka hapo kwetu na wewe ndo utanizika.
Achana na Omosh, unajua sasa Omosh, si nakwambia vile mlienda kazi ikaanza kukua ngumu. Lazima sasa ningeleta watu kama hawa tena wakuwe karibu na mimi, juu singekaa tena hivyo.
Sasa Unajua kitu ya kwanza umenifanya nikakuwa na uongo mingi na danganyana ni kazini yangu.
Unaona, singekaa bila mtu.
Well, najua mimi na wewe ithuĩ tũtirĩ Njaruo, twĩ Gĩkũyũ mwana witũ. Rĩu akĩingĩria mũndũ ũngĩ biacara-inĩ na tũtiramwĩtĩkia ĩ, nĩ wa wĩra ũrĩkũ kwaria ma?
Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũcio tu ararĩ wa kucheza. No rĩu we nĩwe ũrandeithagia na nĩwe ũrarĩ hakuhĩ nani, huyo tu alikuwa wa kuficha white, unaona? Na nilikuwa nimeona anaweza nisaidia sana. Unadhani kama si yeye ningekuwa nimefika hapo penye niko?
Niona kile
Tũtiramũingĩria atĩ amenye thiri ciothe.
Fanya hivi sister. Huo jamaa kulingana na venye naona mũndũ ũcio nĩ ekũ expose mohoro maya mũno na the more arathiĩ ekorete handũ nĩguo egũthiĩ arakiaragia mũno. We tũmenye ũrĩa tũgũbangana, tupangane, unitumie pesa nitoke kwenye niko nibadilike. After that nikuje tuongee tujue story kuhusu na mama. Juu hakuna venye ati tunaweza kuwa tukifanya biashara na mama anahangaikia jela. So when it's high time ujue venye tutasaidiana na venye tutafanya hii kazi sister.
Haina shida, usijali, mimi ndio nawashughulikia. Hata madhe lazima atoke, juu najua hata akiwa ndani na ujue ni mgonjwa, hizo pressure zake sijui hapana.
Juu hata
Hiyo lazima nita make sure kila mtu anaingia.
Juu hata of late sijui kama amepelekewa madawa sister.
Kwanza hiyo asma yake pia vile inamsumbua.
Unasema asma mpaka TB.
Hey.
Si alikuwa na TB hata ile siku alishikwa alikuwa anatumia dawa za TB. Na mimi sina uwezo, niko jela, hata sijui kama ulikuwa unamsaidia anunue hizo dawa.
Sana nilikuwa namsaidia na unaona nilikuwa najificha mimi pia nisijulikane. Alafu nimekuwa nikichange numbers, I think hapo sasa ndio.
So ndakupata na hii namba.
Ndakupata na hii namba.
Niko na hii na hiyo ingine. Tunajua tu namba zangu za private ni mbili.
Sasa tufanye hivi.
Hizo zingine zilikuwa na watu wengi singepatiana.
Sasa tufanye hivi. Wewe jua venye utanipanga, nikifika Nairobi tutaongea.
Lakini si ati hata niko Nairobi mahali uliniacha.
Popote penye huko unajua utanipea information juu kwa zile pesa utanitumia nitanunua kasimu.
Ununue simu, nitakutumia pesa enough.
Sawa. Biashara inaendelea aje?
Iko poa lakini imekuwa ngumu kidogo, although bado nang'ang'ana, siwezi sema ati imeisha. At least mimi niko sawa, juu saa hii si ati nasumbuliwa sana.
Sawa,
Ni kama wamechoka choka pia kuni trust ama sijui ama ni juu waliwashika maybe wakasema I don't know. Mi hawajaniuliza anything. Mi bado niko.
Sawa,
Lakini ni vile mimi hucheza.
tufanye hivi. We nikisha receive pesa nitakupigia tujue venye tutaendelesha, tupatane
Unaona kama ni ngapi zitakutosha?
Mi kuongea ukweli, kulingana na venye niko, hata kulingana na mavazi, juu si ati ni nguo ndavaa za siku moja, elfu kama 70 hivyo zitanitosha. Jua
Hapana, hizo vitu zingine utakuja tufanyie huku 70,000 kwanza nanunua simu ya how much? Kwanza nikutumie juu SGR si ati ni expensive hivyo. Unajua unadhani SGR ni expensive juu hujaibebwa nayo.
Si expensive.
Haikwangi. Najua si expensive. Siwezi kutumia 70 na si ati unaenda kukaa kwa sababu unakuja tupange mambo. Ukikuja ndio nitakupea hizo zingine. Sitaki tena nikutumie pesa mingi. Na ujue saa zingine simu yangu inaweza trackiwa waone tena nimekutumia domo.
So nataka si ukinitumia na ujue venye utachunga kazi.
Kwanza nikutumia kwanza 30.
Guys, is the 30 ama hata unicompensate, si ungefikisha hadi 40.
Ama 35. Ndio nakwambia hizo story zingine za compensate na kukwambia pale unakuja home nikupee.
Sawa.
Siwezi kutumia kwa simu. Hizi za simu ni nguo tu na simu na transport.
Sawa. Sawa, ndajua venye tutapatana. Nikishanunua simu nitakupigia na hii namba dada yangu.
So take care.
Sawa.
Yote mmenipea stress hata mimi mwenyewe.
Ni vizuri sahii niko raia tu, yuko wawili na mama jela. Police station. Sawa.
Ni sawa, haina shida. Wewe hata madhi nitajua vile sijui kaa ni yeye atanitafuta ama ni mimi nitamtafuta, ama ukikuja tutasaidiana tujue vile tutaongea naye.
Hivyo hata ndio nataka. Sahii hata ungekuwa ushanitumia ningekuwa nishaanza safari. Tuma pesa tupatane.
Sawa. Haina shida.
Sawa.
Haya, take care. Alafu usipe mtu namba yangu.
Siwezi pea mtu. Si unajua hii ni private.
Jaribu kupea mtu namba.
Hii yetu inakuwaga private. Siwezi pea mtu.
Usijaribu kushare hii namba na mtu.
Hata siwezi.
Kuna business zingine nataka tufanye.
Sawa, biashara lazima tutamaliza, lakini hii namba siwezi share na mtu mwingine.
Usishare.
Sawa, tutaongea. Tuma pesa, tutapatana huko.
Sawa. Na ukinunua simu usipigie pigie watu.
Mi hata itakuwa tu namba yako peke yako juu siku hizi naona watu kwanza Omosh mi simuamini, lakini nitakuja tupange venye tutajua hali ya Omosh.
Usishare hata na hawa, hata wenye ulikuwa wenye tulikuwa tunafanya nao biashara kitambo, usishare nao.
Siwezi share na mtu, hata mi mtu nataka nijue.
Juu hawa tu ndio watakuseti na siwezi taka hivyo tena.
Sawa, usikubali tena nirudi ndani. Plus haina na
Na usikubali hata Omosh. Na usikubali hata Omosh juu umetoka juu sitamwambia.
usikubali ajue, ndo kwa maana nataka nikuje tupatane tujue hali ya mama na tujue hali venye tutafanyia Omosh. Juu mi Omosh simuamini kwa biashara, hata kama ulikuwa unamtumia si mtu mzuri.
Ndio nakwambia kuna mambo zingine simwambiangi, so ukinunua simu usijaribu kupigia mtu yote ama huyo Omosh juu umetoka.
Sawa, tutaongea.
Hiyo ni story yangu mimi na wewe.
Juu simu ni ya kuomba na mwenyewe ako karibu, ndakupigia na yangu nikinunua dadangu.
Sawa.
Sawa,
Haya, haina shida.
tutaongea.
Okay, sawa.
So umesikia afande?
Yes sir, nimesikia sir.
Sasa hii namba ndio tunataka
Yes sir. Yes sir.
na amesema anatuma pesa.
Yes sir. Yes sir.
So kama anatuma pesa, pesa hatutatumia.
Yes sir.
Sababu uzuri hata hii registration ya hii line sio jina yangu.
Oh, yes sir.
Nilikuwa nimeregister na namba fulani ambayo najua hiyo haitakuwa ni shida.
Yes sir.
So kwa sababu tu tutamshika, kila kitu itakuwa sawa.
Yes sir.
So ingia kwa gari tuende basi.
Love that you show me. Yes, I cannot take it for granted. Love that you show